Tunayo slogan kuelekea mchezo huu wa semi final. Mkurugenzi, hii kauli mbiu tulifanya vikao vingi kweli kweli kuipata, vingi kweli kweli, na sisi sio watu wa kubabaisha babaisha. Staff wote tukaitana, excitement ni kubwa, watu wanataka tuseme nini kwenda kwenye semi final. Tumeshakuwa na shangwe la kutosha kuanzia kwenye group stage, wananchi wameitika, tumekwenda kwenye semi final. Robo finali pale dhidi ya Rivers, tukaamua sasa twende pale na kivumbi na jasho, na kivumbi mlikiona pale, kivumbi na jasho kilionekana Benjamin Mkapa. Shukuru Mwenyezi Mungu, idea ya shangwe ililipa, watu walikuja wengi. Kivumbi na jasho, wimbo bora kabisa wa kwenye football ya Tanzania sasa hivi. Umesikia pia jana Singida tu akiuimba kwenye mitaani. Wimbo bora kabisa Kivumbi na Jasho kwenye quarter final, tukawa na mafanikio, wananchi tukaimba pamoja. Sasa tukasema kwenye semi final, hii ni historical moment. Ni historical moment. Tupo kwenye historia ya Young Africans. Klabu yetu haijawahi kucheza semi final ya CAF Confederation. Tupo kwenye historical moment hapa. Tuseme nini Afrika ijue? Tuseme nini East and Central Africa ijue sisi ni wawakilishi wao? Maana hapa tuzungumzi tu na Bukoba, Newala, tuzungumza East and Central Africa, wajue mwakilishi wetu kwenye michuano ya kimataifa amezungumza. Tukasema tuje na kauli mbiu inayosema our team our time. Our team our time. Yaani timu yetu wakati wetu. Timu yetu Yanga haimuhusu mtu mwingine. Timu yetu Yanga, wana Yanga wote timu yetu. Lakini pia ni wakati wetu kuzungumza na Afrika Mashariki na Kati. Ni wakati wetu kuipeperusha bendera ya Tanzania, timu yetu, hakuna mtu mwingine yeyote hapa. Sisi Yanga, Jumatano saa 10 jioni, timu yetu, na ni wakati wetu maalum kuipeperusha bendera ya Tanzania, kuiwakilisha East and Central Africa kwenye michuano ya CAF. Yaani sisi Yanga wakati huu tunakwenda kupambana na vigogo kutoka kusini mwa Afrika, kuna vigogo kutoka magharibi. Sisi Yanga tumeichukua East and Central Africa, tunakwenda kuiwakilisha. Kwa hiyo it's our team, our time. Mwananchi pote atakapopita kutokea sasa hivi, wewe usiongee maneno mengi, kwa sababu kutoka leo katikati kwa kuna mechi hapa, kuna nusu kaputi zitaendelea hapa. Wewe usibishane na mtu yoyote, mwambie sisi Yanga sasa hivi ni timu yetu na ni wakati wetu kuiheshimisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. It's our team and it's our time. Hata ikiwa uma inabidi mvumilie. Yaani mvumilie kwa sababu hili jambo ni endelevu.
Dawa ingie.
Na huu kimya maana yake dawa imeingia. Kwa hiyo tahadhari, msitikisike. Sindano itakatia wapi? Tulieni hivyo hivyo. Sisi Yanga tunazungumza kwa niaba ya Afrika Mashariki na Kati.
It's our team, it's our time.
Yes. Weka vizuri mkurugenzi. It's our team, it's our time. Kwanza kuna raha unajua eh? Yaani sasa hivi ukisema mimi ni Yanga, kuna raha unaipata kwa sababu uko peke yako. Timu nyingine zipo Lindi, kuna shughuli zinaendelea. Yanga tuko Dar es Salaam tunaisubiri Afrika itusikilize. It's our team, yani timu yetu jamani. Tumeteseka nayo muda mrefu, tumeunda hili timu linalotisha sasa hivi Afrika, tumeliunda wenyewe. Kwa tuko proud nalo timu letu. Lakini pia huu ndio muda wetu sasa wa kuiheshimisha Tanzania. Ndio muda wetu wa kumpa furaha pia rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.